Sana kuitazama M15 TV. Ni siku nyingine tena tuko hapa kwa ajili ya kujuza kile ambacho kinaendelea kuhusiana na michezo, na tuko hapa Magomeni, tumemfuata Shabani kwa ajili ya kuzungumza naye mambo mbalimbali ambayo yanayohusu Simba Sports Club. Kubwa zaidi ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Atatueleza kwa maoni yake na mtazamo wake kuhusiana na kile ambacho nitakwenda kumuuliza. Naitwa Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera yupo Fabian. Karibu tuongee na Shabani. Shabani.
Naam.
Uko vizuri?
Niko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Anakwenda.
Afya, alhamdulillah.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Unaona wana vazi la Ijumaa.
Ijumaa.
Bado biriani.
Yaani hapa nakwambia baada ya swala tunaenda kugonga biriani. Sema sijajua kama leo nitagonga biriani maana hali yangu zolful hali.
Ah, wewe tena.
Sasa mimi sinazungumza Ujue mimi muhalisia.
Upende.
Yaani mimi sipendi kuzungumza kitu ambacho hakipo. Mimi napenda kuzungumza kitu ambacho na uwezo nacho. Ndio maana naishi maisha yangu ya kawaida afu naishi vizuri sana. Si act maisha. Si act. Yaani leo nikishindwa kula biriani, basi kuna mama pale mbele yangu anakanga miogo na juisi yangu ya maua nagonga, maisha naenda.
Unatulia.
Na tumbo hata hamna mtu anayejua
kama simu bwana, watu wa M15 TV hawana baya. Simu yako tu hii.
Ikiita tu baya. Lakini sasa hata utategemea kila siku mwambie mtu akununulie biriani, mwisho wa siku na kwa mtihani. Yaani bora ugonge miogo na juisi ya maua unatulia aliyekula.
Unajua umekula biriani.
Na hata mtu akipita hapa nikiwaambia mimi nimegonga biriani atakubali, kumbe mimi nimekula miogo mitano na juisi ya maua.
Sawa bwana Shabani, kubwa zaidi tuzungumzie kuhusiana na usajili, na zaidi linatajwa kuhusiana na mchezaji ambaye ametumikia kikosi cha Singida lakini pia ametumikia Young Africans. Hapa namzungumzia Nickson Kibabage. Wengi wanamwandika kwamba tayari Dida ni kuelekea kwenye kikosi cha Simba Sport Club. Tuambie kwa namna ambavyo unamfahamu Kibabage, lakini nini ambacho anakwenda kusaidia kwenye kikosi cha Simba kama kweli Simba watamtangaza, kwa sababu zikizungumza tetesi ujue jambo hili liko sahihi na pengine huwa linakamilika kabisa moja kwa moja.
Mi kwanza nasikia tetesi sababu taarifa za usajili wa Simba toka usajili umefunguliwa ni tetesi. Mpaka sasa hivi wachezaji waliosajiliwa kwa tetesi wanafika hata 10.
10?
Wanafika 10.
Kweli?
Yaani tetesi ndio tuziona mimi kwenye mitandao wanafika 10. Lakini sijui kama kweli Kibabage amemsajili. Lakini kwa upande wangu Kibabage nadhani namba 3. Namba 3 Simba walisajili Nabi Kamara, lakini amelikava kiungo, anacheza vizuri. Kabaki Mligo, Mligo mzawa Mtanzania na akacheza kwa nafasi yake, hajafanya vibaya. Inabidi apatikane mtu ambaye atampa changamoto na chachu Mligo. Sio mtu staili ya Mligo tena. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu namba 3 Simba akitafuta mchezaji wa kigeni ambaye namba 3 iliyokuwa tafu kutokana na mashindano tuliokuwa nayo mbele yetu, ili aje kumpa mafunzo au amuongezee kitu Mligo, kwa sababu na uhakika Mligo na Kibabage wakiwa sehemu moja hapo lazima kutakuwa na shida mbele.
Hawezi kumpa changamoto?
Hawezi kumpa changamoto. Kibabage na Mligo ni wale wale tu. Wale wale.
Tofauti.
Hawana utofauti. Umeelewa? Kwa hiyo kama wamemsajili Kibabage, mimi nahisi hapo kutakuwa kuna shida. Kuna shida kwa sababu hata Mligo hajafanya vibaya, amefanya vizuri sana. Na staili ya Mligo na staili alocheza Kibabage. Na naweza nikasema Mligo kwa muda mfupi alocheza inawezekana hata Kibabage asimpate Mligo. Kwanza weight yake ya kwenda juu, lakini hata ile speed ya Mligo na Kibabage sijui kama ziko sawa. Sasa sijajua benchi la ufundi wameona kitu gani, nisiingilie sana, lakini upande wangu Kibabage kwa kipindi hiki alikuwa hana nafasi kwenye timu yetu.
Unasema haipo sawa, yani Kibabage kujiunga na Simba Sports Club?
Ni mchezaji mzuri, ila kwa nafasi ile haitajiki mtu kama Kibabage. Sikatai kwamba sio mchezaji mzuri, lakini kwa nafasi ile lazima tupate mtu ambaye zaidi ya Mligo, sio zaidi ya alokuwepo Kibabage.
International sasa wale.
Yes, yani kwa sababu fullback zetu zote namba 2 na namba 3 sina changamoto. Namba 2 Shomari yupo, akikosekana Shomari mbadala wake inakuwa tunaungaunga mwana wenyewe wanasema. Sasa na namba 3 alichukuliwa Nabi Kamara, Nabi Kamara imeonekana kiungo ameenda kulikava vizuri, kabaki Mligo peke yake. Lakini baada ya Zimbwe kuondoka, ina maana namba 3 tegemezi alikuwa Nabi Kamara. Nabi Kamara akashatoka kwenye ile nafasi,
Warudi.
Ameenda kiungo, sawa. Na kiungo za vizuri, na kwa nini umrudishe fullback namba 3 wakati kiungo za vizuri?
Amekosekana sasa.
Sasa kama amekosekana ndio dirisha limefunguliwa sasa. Watafute namba 3 akuja kulikava Pale kwenda kuleta chachu ambapo Mligo anacheza, lakini sio Kibabage.
Bado hapo hujalizika.
Bado hajatosha, kwa sababu Kibabage na ndo Mligo. Na mimi naweza nikasema Mligo inawezekana yuko juu zaidi
kuliko Nickson Kibabage.
Sasa Sasa kwa nini leo umlete Kibabage ambaye alokuwepo na analikava vizuri?
Unamfahamu vizuri.
Mlete mtu ambaye atakuja kuleta changamoto pale. Hata Mligo akikaa kwenye benchi anajua esi blaza, mechi ikiisha anamkumbatia.
Kuna majeruhi lakini.
Sikatai. Kila namba ina wachezaji wawili. Labda izidi sana watatu, lakini mara nyingi wawili. Si Mligo yupo? Wasajili professional mwingine fullback namba 3 tafu. Aje kulikava na Mligo. Kama Nabi Kamara ambaye na yeye anaweza kucheza fullback namba 3, au Wilson Nangu anaweza kucheza fullback ya pembeni, iwe isiwe ndo namba zao, lakini ikitokea dharura wataenda kulikava, lakini lazima kuwe kuna wachezaji wawili ambao wao na ndio namba zao. Mligo atafutiwe mtu sahihi.
Maoni yako wewe?
Maoni yangu mimi, Kibabage kwa nafasi ile hatutoziba tatizo.
Bado tatizo litakuwa pale.
Litakuwepo kwa sababu Kibabage anatoka kama Mligo, na inawezekana Mligo yuko zaidi ya Nickson Kibabage. Sasa kwa nini umlete mtu ambaye kafanana na yule alokuwepo au alozidiwa, alafu na yeye aje au ndio ili mradi kuwe na wachezaji wawili kwenye namba moja? Hamna iko kitu. Tuko na mashindano makubwa, tuna experience, tunaona kwenye mitandao wanashinda mechi zao, wanaongeza wachezaji waliokuwa bora, leo natuletea aje kuleta changamoto, aje kumchallenge Mligo Kibabage.
Kama ni chaguo la kocha.
Sijui akili yake mwalimu. Hata mwalimu anakoseaga. Hata mwalimu anakosea. Tuliona hapa walimu walokuja walimuona pendekezo lao kwa asilimia kubwa sio Jonathan Sowah.
Na ndio inasemekana kwamba mwalimu hajakubali kiwango cha Mligo.
Sasa hayo ndo mambo ya ukocha na mengine. Leo mwalimu hajakubali Mligo, anakubali Kibabage. Mimi naheshimu sana mamlaka ya watu, lakini kuna vitu vingine ni vigumu sana kuvitolea maamuzi, kwa sababu leo katika hali ya kawaida uweze kuniambia Kibabage na Mligo weka pale afu nimchague Kibabage. Sio kweli.
Huwezi.
Siwezi. Binafsi. Simuongelee mtu binafsi. Siwezi kwa sababu nimeona Mligo kazi anaoifanya. Na Mligo mpaka tumekuja Fadlu kakomaa, sababu Fadlu kakomaa mpaka Mligo amekuja Simba. Na hamna mtu ambaye amedauti kuhusu Mligo. Watu wanadauti kwa sababu tu kuna wengine walikuwa na mahaba na ushikaji na Zimbwe. Kwa hiyo mwingine anakuambia yule mpiti Zimbwe, lakini hata Zimbwe alipokuja kuanza kwenye Simba, Zimbwe ali survive sana. Zimbwe kuna kipindi alikuwa anamsikia jezi Asante Kwasi. Na kuna kipindi kuna watu wakamshawishi Zimbwe aondoke Simba kwa sababu hachezi, akienda nyumba timu nyingine apata nafasi. Mi Zimbwe tulikuwa Singida kama nakumbuka, nilikuwa yeye Miraji na Jona, nikamwambia Mohamed, kuna watu wanakushawishi uondoke Simba kwa sababu leo Kwasi anacheza. Kuna kipindi wewe ulikuwa unacheza, kuna mtu anakaa benchi. Kinachotakiwa kwanza discipline. La pili fanya mazoezi ya kutosha. La tatu hakikisha kila kile mwalimu anachokutuma kifanye kama inavyotakiwa na support kazi ya yule anayefanya. Kuna siku na wewe kuna mtu anakaa benchi. Nilimwambia haya maneno wallahi yabishe Singida, nikamwambia usikubali kuondoka, inawezekana ukaondoka kwenye Simba kipindi hiki auchezi, ukaenda timu nyingine, hiyo timu nyingine mwalimu asikuelewe, watakushawishi uende wapi? Kwa hiyo tulia. Nashukuru Mungu kama alisikiza mawazo yangu, kuna mwingine alimshauri au na ndo mawazo yangu, alitulia. Kwasi kacheza Mohamed Hussein, mwisho wa siku akawa fullback iliyokuwa bora kwenye nchi hii. Mpaka leo tumeona kazi yake aliyoifanya. Mpaka akaondoka kwetu katupa mafanikio mengi, mpaka kuna kipindi akawa ndo anavaa kitambaa chetu cha timu ya Simba. Kwa hiyo Mligo kaja Simba, kaingia moja kwa moja kwenye kikosi. Na amecheza mechi ngumu na amelikava vizuri. Sasa leo Mligo umletee changamoto Kibabage. Ah, sio kweli. Mimi hapo hapana. Hapana.
Sawa bwana Shabani, mambo mengi yanazungumzwa bwana kuhusiana na usajili. Wengine wanasema usajili Simba umechelewa, mashabiki wengi wanaanza kuleta dauti zao ambazo wanazijua wao. Tumeanza kumzungumzia Kibabage hapa kama usajili ambao unaita kama tetesi vile na bado haijakamilika hiyo. Lakini bado wanazungumza kuhusiana na pale langoni nani anakaa, kwa sababu magolikipa wenu wawili wote wana injury.
Na nini mtazamo wako wewe kama shabiki? Mnaenda kwanza mnarudi tena kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia mna mechi za ligi kuu hapa. Mnawaza nani ambaye atakwenda kusimama pale langoni, kwa sababu ukiangalia kwenye mashindano ya Mapinduzi mmeondolewa, pengine sababu ya makipa ilichangia hili.
Hapana, mimi nadhani Mapinduzi hawakuwa tayari, sababu wachezaji wenyewe walikuwa tunaona wanacheza kama ambao watu hawako tayari. Ila kweli Simba tuna mapungufu, magolikipa wawili, golikipa namba 1 na golikipa namba 2 wote injury. Tumemwona Pinpin Camara anarudi kwenye mazoezi ili alikave kwenye nafasi yake. Sijajua Yakub Sulemani anaendeleaje, lakini na uhakika sasa hivi kwa kipindi hiki kifupi sio rahisi kurudi akacheza. Tumemwona Hussein Abeli ameenda kucheza Mapinduzi, kuna mapungufu tumeona Hussein Abeli alikuwa nayo na mazuri yake. Kwa hiyo kifupi, kama magolikipa wako namba 1 namba 2 wameumia, lazima utafute golikipa alikuwa sahihi. Mimi nadhani Simba wako tofauti na timu zingine.
Vipi?
Usajili unafungwa nadhani tarehe 30 mwezi huu. Bado tuna kama siku 14. Tufanye subira. Usajili wa Simba sio hapana. Simba wanasajili kutokana na mapungufu wa timu yao waliokuwa nayo. Mtawahukumu kwenye usajili viongozi wa Simba baada ya dirisha kufungwa na kuona wachezaji waliowasajili. Leo siwezi kusema nani kwa sababu kwa mujibu wa mwalimu anahitaji wachezaji 4 au 5. Kwa mujibu wa tetesi Simba mpaka sasa hivi washasajili wachezaji 10.
Tetesi zimesajili wachezaji wengi.
Wachezaji 10 kuliko hata mwalimu. Kwa hiyo mimi siwezi kusema leo kwamba eti Simba amesajili huyu hafai au anafanya hivi, lakini mimi nimetulia nasubiri tarehe 30 ndio uhakika kabisa wachezaji wetu watatangazwa waliosajiliwa. Hapo sasa na ndio utakuja kuniuliza na nitatoa jibu iliyokuwa sahihi kwamba huyu ni sahihi au sio sahihi. Lakini kwa sasa hivi tuachie kazi yao viongozi. Inawezekana wakasajili wachezaji waliokuwa bora au inawezekana wakasajili wachezaji tofauti na hao ambao watu wanaowaongelea.
Sasa mbona mnaumia na usajili wa wengine?
Sisi mimi nani binafsi sijaumia. Wamesajili wao kwa mapenzi yao, mimi naumiaje? Lakini kitendo cha kutushirikisha kwenye sajili zao mimi ndo sitaki. Sababu leo hamna mchezaji aliyosajiliwa kwenye mwiko nyuma bila kutajwa mnyama.
Kwani ni uongo ukweli?
Uongo.
Tuzungumzie mfano Okello. Simba ilimhitaji haikumhitaji?
Mimi sijui. Ndio nimesikia juzi hapa mwenyekiti wangu Muktaza anasema kwamba kweli tulimfuata tumeshindwa. Na kama kweli Muktaza akazungumza, basi na yeye amefeli. Inawezekana na yeye amefeli au anashirikiana na hao watu kuwaibia siri. Kama wewe kiongozi unathibitisha mbele ya halaiki kitu ulichofeli kwa sababu si hauna hela, alafu mpinzani wako akachukua, wewe unatuhujumu. Viko wazi. Kwa sababu Sio kauli mzuri kwa kiongozi.
kauli sio nzuri au?
Ukikosa riziki nyumbani kwako, huwezi kuwaita watoto wako kaambia bwana, watoto wangu mimi nimehangaika, nimekosa hela baba yenu. Sio kweli. Utaambia tu wanangu kuna mtu ana pesa yangu lakini ameniambia atanipa, ila mtu wenyewe nimeona apokee simu leo tukolege uji maisha yaende. Uongo?
Watakuelewa tu.
Watu watakuelewa. Kitu kuambia wanangu mimi leo nimeona hali yenyewe hapa, wanangu mimi naona nishazunguka sana, sijui hali yenyewe imekuwa ngumu, sijui tutaishi vipi. Hivi wewe utakuwa baba sasa wewe? Ndio kama hii sasa. Kama mwenyekiti kweli kazungumza kwamba tumeenda kwa Allan Okello wamefeli, hawastahili kutuongoza.
Walisema wao ndio walikuwa wa kwanza.
Hawastahili. Walienda kufanya nini? Walienda kutoa michongo ili Yanga wasajili. Ndio maana watu wanawapa shutuma, kwa sababu kiongozi leo kabisa, kiongozi kabisa ulokomaa, huwezi kusema hivyo vitu kwamba eti umeenda umeshindwa, sijui sisi tumeshindwa gharama, alafu kibaya zaidi bora angeenda timu nyingine, kaenda kwa mpinzani wako. Kwa hiyo wewe uliwaibia siri, ulijifanya umeenda kumtaka mchezaji ili ujue gharama umwombe mpinzani ili mpinzani amsajili.
Lakini haya si yanatokea na sio mara moja Simba inafanya hivyo. Yanga wanakwenda kusajili.
Kwa nini useme? Nyamaza. Kwa nini useme? Kwani ukinyamaza kuna kitu gani? Kuna mtu atakulaumu?
Amesema baada ya wao kumtambulisha.
Ndio angenyamaza kimya. Kwani Haya, na kutambulishwa huko, katambulishwa kwetu, katambulishwa kwa nyuma mwiko.
Hakuna haja ya kuzungumza.
Kwa sababu gani mwenyekiti wetu aseme?
Mpinzani
Kwani yeye inamhusu nini kama katambulishwa nyuma mwiko? Hapo kuna shida hapo.
Hapa kuna shida hapa.
Tazama wewe.
Ukiangalia kuna tatizo kwa sababu gani? Haiwezekani wewe mchezaji umeenda umemfuata eti unatuthibitishia kabisa umekaa kama anatoka ongea, sababu mimi sijaona kama anatoka ongea kiongozi wetu mkubwa tuliokutegemea tuliokupa majukumu, alafu baadaye unatuambia eti sisi tumeenda tumeshindwa, alafu yule mtu kameenda kwenye timu ya nyuma mwiko. Ah, basi unaona shirikiana na wale watu. Yaani haina siri. Inawezekana naona shirikiana nao mwapa mipango kwamba sisi tumeweka 50,000, nyinyi wekeni laki.
Nimeona hata interview nyingi za mashabiki ambao ni influencers na mashabiki wengine tu hata ambao hawajulikani wameumia. Kwa nini huyu mchezaji ni mzuri, Simba itakiwa tuwe naye, kwa nini tumemkosa, ameenda kwa mtani wenu, kwa mtani wetu, na sisi tulikuwa tunamhitaji mchezaji kwa sababu ni mzuri, kijana mdogo kabisa.
Mapenzi ya mtu. Wachezaji wazuri wako wengi sana pale Simba, tena zaidi hata huyo Okello, lakini watu time wanawatukana. Na mchezaji gani aliyoimbwa kama Budo? Mchezaji Budo aliimbwa sana. Leo hao wengine ma influencer hawamkatai Budo. Inawezekana hata Okello angekuja wengine wangemkataa.
Kwa hiyo hawezi.
Ukweli unazungumza kwenye pichi. Unajua sisi nikwambie kitu kimoja. Pichi ndio inazungumza ukweli. Inawezekana Allan Okello akaja Yanga au timu nyingine akafeli. Okello kaenda trial nje kwenye timu za nje mara 4 karudi Kampala. Kwa nini karudi? Mfupi, anaumwa, ajui au ana kitu gani? Wewe ujiulizi. Bobos katoka Kampala mpaka leo yuko nje, achezi nje. Kwa nini Okello karudi?
Hayo nayo maswali.
Ndo sasa wao wanaoropoka sasa, watulie tuone kwenye pitch.
Wanasema pengine wamechanganyikiwa sasa hivi baadhi ya
Leo alipambwa Dumbi hapa. Na hili linalokuja sasa hivi lilikuja kwa Musa Balla Conte. Hao ma influencer waligawanyika mara mbili. Wametupola, haiwezekani. Balla Conte yule hatari pale katikati, si hatuna hela. Watu target yao Lassane Baodo Kante. Leo ma influencer wamebadilika. Balla Conte mchezaji gani? Unamwona yule Kante? Hao hao. Tusubiri usajili ufungwe.
Kahama, lakini eneo sasa hivi anazima kule nyuma.
Kahama yani katika kuhangaika. Unajua ukiwa unakufa kama una dhambi nyingi, mara unyoshe mikono, mara utotoe vishuzi vya mbali, mara lakini mwisho wa siku unanyooka. Sasa ukiona mtu katulia, ina maana wao labda wako katika kuhangaika. Si umeona juzi wamewambia wale watu wanaotathmini wampe mchezaji bora wa mechi ili mradi wamjengee confidence ya kurudi kwenye ligi. Wanamsifia mechi ile yeye hakustahili kuwepo nafasi ile ya mchezaji bora wa mechi.
Hata kwa jicho lako ulivyoiona.
Hakustahili kuwepo. Lakini kapewa kumjengea confidence ili arudi vizuri, ionekane usajili uko bora. Walitaka kumtoa mkopo, wamegaili, leo wamebadilisha maneno. Si tupeleke hii dhahabu kule Singida. Leo imekuwa dhahabu wakati walikuwa wamtaki watakumtoa kwa mkopo. Makocha wawili wamekuja na walikuwa wanamweka benchi. Au uongo? Sasa leo wanaenda kumpamba. Kwa hiyo hiyo ndo katika siasa ya mambo ya mpira. Ila mimi niwaambie wana Simba, tutulie, tukishinda yetu, tukifungwa yetu, tukitoa sare yetu. Tukutane Meja Isamuhyo Jumapili dhidi ya Mtibwa. Mabosi wako Simba ikifungwa akupe riziki.
Hao ni wana Simba kweli unaamini?
Ndo hao sasa hao ambao vibaraka sasa hao. Kwamba bosi timu ikishinda na fly anampa riziki akamtumbue mshipa mzazi wake. Kama umefuata Simba logo, hata ikifungwa wewe uko kwenye Simba. Kama bosi wako Simba ikishinda na anakupa riziki ukanunue mchele wa basmati, basi wewe kausha. Timu ikishinda utamfuata bosi. Tukutane Meja Isamuhyo Jumapili, mechi dhidi ya Mtibwa ya ligi. Baada ya hapo tujipange mechi ya Experience ya tarehe 24. Mimi kama mwenyekiti wa Mpira Pesa, gari itatoka Mpira Pesa kuelekea Meja Isamuhyo na kijana wa ngoma watakuwepo na tutasapoti Simba kila itakapokuwepo kwa uwezo wetu kama tutakuwa nao. Tukiwa hatuna uwezo sehemu ya kwenda tutakaa kiba, tutaangalia kwenye TV ya tawi. Lakini lazima tusapoti Simba kwa sababu tuko kwenye Simba kuhakikisha tunaenda kuisapoti timu yetu kwa vipindi vyote, wakati wa furaha na wakati wa karaha. Sasa hivi tuna karaha, tutasapoti na tutapata furaha. Wale waliotegemea bosi ili timu ishinde wapewe riziki, wabaki nyumbani.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Na unawaambia nini wana Simba?
Waje uwanjani, ukiona mtu anaikataa Simba kwamba anataka asuse, huyo kaja Simba kutafuta Kuna watu wanatengeneza waraka wanatuma.
Watu wanasusa.
Na mimi niwaambie waliokuwa kwenye grupu langu yani la tawi, wakome kutuma hivyo vitu.
Vitu gani?
Vya kutuma si waraka hata wasiende mpirani. Hamna huo ujinga.
Simba kila mtu kaja na mguu wake, usiwashawishi wenzio. Kama maisha yamekutandika usije uwanjani. Kwenda Meja Isamuhyo kunataka moyo na kunahitaji riziki. Meja Isamuhyo sawa sawa unaenda Morogoro. Kama una riziki huwezi kutoboa huu mwezi wa kwanza. Kama hela yote umemaliza kwenye shule, usiwashawishi wenzio wasiende uwanjani.
Kumbe kuna watu ambao wanashawishi wenzao
wasiende uwanjani eti Simba anafanya vibaya, Simba anafanya vibaya. Sisi na wale nyuma mwiko na hivi nani kafanya vibaya kwa miaka minne minne? Miaka minne ya nyuma mwiko kimataifa wamefeli, nyumbani wamefeli. Miaka minne tuliofeli sisi hapa nyumbani, kimataifa tumewini. Uongo? Kwa nini tuje kuonekane ushawishi mtu asiende uwanjani? Kama